Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile, kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Yanga imefanya investment kubwa, Yanga inakwenda mbali zaidi. Brother, jana nilifanya review ya mechi ya El Clasico ya Real Madrid na Barcelona. Faulo alopiga Aziz Ki tena na kutuma Bato TV katika kumtaja Aziz Ki haitotosheleza. Kama itawapendeza, semeni huyu Messi wa Afrika au semeni Magician Ki, mtampa heshima yake. Jana amefunga faulo ambayo alifunga Messi katika fainali la El Clasico mwaka 2012. Nenda kaangalia hilo. Kwa maana hiyo sisi hatuishi kihistoria za zamani. Sisi tunataka mpira wa sasa. Tuna Stephane Aziz Ki tunamuita Messi wa Afrika, tuna Maxi Nzengeli wenyewe wanamuita Mbappe wa Afrika, tuna Pacome Zouzoua, Pacome Zidane, nusu Zidane nusu Pacome. Lazima tuende tukabato na mechi kubwa huko. Hizi timu hizi ambazo tunazifunga 5-5 kama ninavyokuambia tena, salamu ni kuzipeleka katika timu moja tu ambayo inaishi Dar es Salaam, ni kuifunga tano. Tukiifunga tano tutasimama. Lakini mafanikio yetu sisi tunayaanza katika CAF Champions League ambayo tutaanza mwezi wa 9. Kampeni zetu za kucheza group stage tunacheza na Al Merrikh. Al Merrikh salamu tumempa Djibouti na nafikiri zimemfikia. Akae mkao wa kula. Tunakwenda kule kwa kishindo kuhakikisha tunakwenda kuingia group stage kwa kuruhusu bao angalau 1 mpaka 3 tu, tunakaa kileleni cha kafu cha makundi hiyo.
Kisugu, tufunge ili bato hapa.
Moja ya kufunga bato, kwanza tuendelee kuwaombea Yanga. Yeye anasema mwaka huu Yanga inakwenda group stage. Tuwaombee kwa sababu nakumbuka kwa mara ya mwisho ilikuwa 1998. Maana yake unapozungumzia 98 unazungumzia miaka 24 iliyopita. Ukizungumzia miaka 24 iliyopita, mwangalie Dosa alafu toa 24 mbakishe yeye Dosa mbele yako na muonaje?
Ngoja basi.
Unapola, mimi sijamaliza, unapola bana, tulie basi, mbona kwa mkorofi bana?
Sio usisungo hii. Sabiti.
Kwa hiyo wao watakapokuwa wanaendelea kuomba kufika group stage, sisi tunafikiria kwenda kufika nusu finali. Unajua Dar es Salaam Young Africans na Simba kwenye football, kwenye bara la Afrika ni watu wawili tofauti. Ni watu ambao wenye mitazamo miwili tofauti. Leo msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe, ukiondoa huyu msemaji wa mashabiki wa Yanga, Ali Kamwe msemaji wa Dar es Salaam Young Africans anasema tunachopambania kuhakikisha Yanga mwaka huu inakwenda group stage. Ahmed Ally akikaa anasema tunachofikiria Simba kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mbona ngoja basi.
Bana mimi bana.
Jamani. Sana kakokia mpaka azungumze.
Mimi ukiongea mimi nakuwa mtulivu, wewe tulia, usitingishike, sindano itakuja itakatika Dosa. Utampa daktari matatizo ya kutafuta koleo kuichomoa sindano. Lete maiki huku. Kwa hiyo leo mimi nampongeza Dosa kwa kukaa mbele ya Bato TV na Nyundo TV ya kusema wanahitaji kuiona Yanga mwaka huu inacheza group stage. Hiyo ni mitazamo ambayo ndio inatakiwa wana Yanga wawe nayo. Wao wanaomba dua wanatia ubani group stage, sisi tunaomba dua tunatia ubani nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa sote tunaomba dua.
Tulia basi. Tulia. Kwa hiyo unapozungumzia Dar es Salaam Young Africans na unapozungumzia Simba Sports ni vitu viwili tofauti. Leo Yanga wanazungumzia namna watamfunga Simba goli 6, Simba wanazungumzia namna watamfunga Yanga goli 10. Maanake kwenye 6 tushapita humo. Leo Yanga wanafikiria, wanasema wao ni mabingwa watetezi. Sisi tunazungumza kusimama mbele ya watu, tunasema sisi ndio mabingwa wa ngao ya jamii. Anasema Pacome Zidane wa Afrika. Zidane anatia hasara timu. Amekuta makombe matatu amebakia mawili. Alafu Dosa eti anakaa anamtegemea mimi. Mtu anavaa koti kama ile anasema, unajua bwana Zidane Pacome, mtu anatia hasara. Dosa.
Shamaliza.
Kuna neno kalizungumza hapa limenigusa.
Ushamaliza kaa. Kaa basi, kaa. Bado unaelekeka. Kaa ushamaliza.
Wanafunga bwana.
Huyo alomtaja huyu
Watanipiga.
Bwana.
alomtaja alisema yule kaja kwa mkopo.
Huyu.
Alisema kwamba hana lolote. Baadaye kabadilisha jina akasema yule kaja kwa mkopo miezi 6. Wewe umesema nini?
Sikia anasema. Alafu nirudishie mimi.
Huyo Kapombe huyo. Huyu bwana alitamka kwa ncha yake ya ulimi akisema kwamba vile Yanga wamepigwa yule mtu. Baada ya yule kufanya vizuri katika mechi zake mbili alizocheza, huyu alibadilika. Akasema yule kaja kwa mkopo miezi 6 huyu.
Nani huyo?
Wewe. Kwani mpaka useme kwenye media? Wewe.
Swala la performance na swala la mkopo ni vitu viwili tofauti. Sasa huyu mzee aliyekuja, mimi ni shemeji yangu, bado ananikumbusha kauli ya Haji Manara aliposema watu wa Yanga wenye uelewa ni wangapi? Anashindwa kutofautisha.
Watatu.
Tulia.
Watatu mwingine yupi mzee?
Watatu mwingine yeye mwenyewe haji. Yeye mwenyewe haji. Ndio watatu, tumekuwa watatu. Umeona? Haji amesema baba yake na Jakaya ndo wenye akili timamu. Wasiobakia wote wana akili. Yeye naye kaongezeka kwa watu wasiokuwa na akili. Unasemaje? Analikubali hilo? Haya, na neno lingine la kusema? Nasema huyu kwa kawaida yake huwa anawakataa watu. Alimkataa Fei Toto huyu. Fei Toto hajui mpira, Fei Toto mdogo huyu kwa ncha yake ya ulimi. Baadaye wanazungukana yeye na Azam wanamtaka Fei huyu. Sasa huyu ndimi zake ziko 7. Kwa hiyo unapoongea naye uwe naye makini sana, mimi namfahamu huyu shemeji yangu. Uwe naye makini sana, au uwe unaweka kumbukumbu ndani ya kichwa chako. Na kama hujaweka kumbukumbu ndani ya kichwa chako, huyu anakuadhibu.
Anakuadhiri.
Anakuadhibu kwa maswali, kwa sababu hukumbuki huku nyuma aliongea nini.
Na una ushahidi.
Na ushahidi huna, kwa sababu hamna kitu chochote kilichoonyesha.
Sugu mzee kukamata.
Kwanza nimshukuru shemeji yangu, ameongea vizuri, lakini bado mada yangu iko pale pale. Nafikiri mbala yangu iliyokuwa mbele ameshindwa kuja kujibu, lakini kwa sababu muda umepita, niwashukuru sana Batu TV, niwapongeze Nyundo TV, mnafanya kazi nzuri kuja kuwafahamisha Watanzania kwamba kuna nini kimetokea jana Chamazi. Dar es Salaam Young Africans amempiga mtu aliyopanda ligi kuu JKT goli 5-0. Lakini niseme tu, nichukue fursa hii sana niwaombe sana wana Simba Sports, kwa maana ya wanachama, mashabiki pamoja na wapenzi. Tunakwenda katika kipindi kigumu sana Simba Sports katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda katika maisha ambayo wana Simba tunategemea ndio kwenda kuishi. Tunakwenda katika mashindano ambayo tunaamini tunakwenda kuliheshimisha taifa la Jamhuri ya Muungano wa chini la Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. Tunaamini tunakwenda katika mashindano ambayo tunakwenda kuliweka taifa salama, maana yake kupeleka timu nne katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi ndio jukumu letu, sisi Simba ndio kazi yetu. Niwaambie wana Simba kupitia Bato TV na Nyundo TV, wakati wa kwenda kuisupport timu ili kuhakikisha kwamba nchi inakwenda kuwa salama ni wakati huu. Tarehe 16 tunapiga mjini Zambia katika jiji la Ndola. Niwaombe sana wana Simba, dua na sala inahitajika kwenda kusapoti timu yetu ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri na kuliacha taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania salama chini ya mikono ya mama yetu mpenda Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tu niseme, mara nyingi napenda kusema kuna watu wanachukia, lakini ndio ukweli kwamba sisi ndio tuna dhamana kubwa katika swala la michezo katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaliweka salama kwenye taifa la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Pia ndio klabu pekee ambayo inachangia pato la taifa kupitia Wizara ya Utalii ni Simba Sports. Niwaambie wana Simba, wakati wa kujitoa ndio huu, iwe mchana iwe usiku. Najua tunakwenda kucheza na mabingwa wa Zambia, maana yake Power Dynamo. Ni watu ambao tuliocheza nao tu wiki ambazo zilizofanyaje zilizopita katika siku ya Simba Day. Naamini tuliwafunga goli 2. Wale ambao waliokuja hapa tuliokutana nao Tanzania si Power Dynamo ambayo tutakwenda kukutana nayo Zambia. Naamini kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi tunakwenda kumpasua Power Dynamo ya Zambia. Lakini kimoja na kikubwa kinachotakiwa ni kwenda kuibadilisha Zambia, kwenda kuibadilisha Zambia, kuitoa kwenye rangi nyeusi kuiweka kwenye rangi nyekundu na nini na nyeupe. Najua Zambia sio mbali, wana Simba wana mapenzi ya kweli na ya dhati ya Simba yao. Naamini watakwenda Zambia na muda si mrefu, nafikiri kwa kupitia afisa habari wetu wa Simba Sports Ahmed Ali, afisa habari msomi mwenye uwezo mkubwa, mwenye uwezo ambao licha ya kufanya kazi tu Simba Sports na kuna sehemu nyingine pia amewekeza. Nafikiri nyinyi mnaona kwenye mitandao kuona namna ambavyo atakuja kuwaeleza wana Simba safari itakuwaje, utaratibu utakuwaje. Kikubwa ni kuunga support katika hilo ambalo tunakwenda kulifanya katika jiji la Zambia.
Bwana, ni mashabiki nilikuwa nikizungumza nao, mbele yangu ni Dosta Mwananchi Kisugu pamoja na mzee wangu.
Mimi naitwa Mzee Chembela au mzee wa Kibuyu au mzee wa Yanga Station.
Kwa stori zote tulizozungumza, usisite kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.